Misaada hiyo iliyotolewa na mfanyabiashara huyo maarufu Saidi Nasir Bopar kwa ushirikiano na taasisi ya Al-Ikhlas, ikiwa ni mwendelezo wa hatua za kuwasaidia wakazi wa kisiwa hicho. Akizungumza na ZBC, Bopar amesema yuko tayari kuendelea kutoa ushirikiano na serikali katika kusaidia shughuli za kijamii pamoja na sekta ya afya, elimu na biashara ili kuona wananchi wanapata mahitaji yote muhimu katika maeneo yao.
Tunawasaidia na sasa hivi tuna madawati 600 yako tayari baina ya skuli za Unguja na Pemba, na niliwaahidi skuli ya Mwanakwerekwe C pale kuwapelekea madawati 150 kwa wanafunzi 300 na yako tayari. Tunasubiri mwezi wa Ramadhani inshallah umalizike na tuweze kuwafungia wenyewe, na tunapeleka wenyewe, tunafunga wenyewe. Na alhamdulillah mkuu wa mkoa wetu wa Mjini Magharibi ana ushirikiano mzuri na sisi, wakuu wa mikoa wa Pemba, wakuu wa wilaya, serikali kwa ujumla, wote wana ushirikiano mzuri na sisi. Na tunategemea vitu hospitali tumeleta karibuni mablangeti, tumeleta dawa za vyoo, tumeleta dawa za kusafishia, na tutaendelea na mabedshiti, vitu vyote tunaleta kama hivi.
Ya wananchi waliopatiwa misaada hiyo wameshukuru na kuelezea kuwa itawasaidia hasa katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwa kweli hatua hii ya kugawiwa kwa sadaka hapa nimeipokea mikono miwili, na niseme tu kwamba imekuja muda mwafaka, muda sahihi, muda ambao wananchi wa shehia yangu walikuwa wanahitaji sana sadaka hii.
Msaada huu tumepokea kwa furaha, kwa shauri ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumepata riziki, tunamshukuru sana. Tunazungumza yoyote mwenye msaada, mwenye uwezo atusaidie maskini. Sisi mwenye serikali ya Mapinduzi ni haina matatizo yote, tunaendelea, haina ubaguzi, haina nini, yote tunashirikiana kwa vyama vyote.
Msaada nimepokea vizuri tu, na inshallah Mwenyezi Mungu atujaze majazi mwema.
Ni Bahati Ahmad wa ZBC.